Kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Eh? Hawa viongozi hawa tulikuwa nao wakati huyu Drogba wa Embakasi South ulikuwa pale. Siku ile baba amesema tunaingia kwa barabara, tuko Chungwa House. Wengine wanasema oh, leo baba ukitoka inasemekana kwamba utauliwa. Akatuambia kama wewe ni muoga baki hapa, lakini sisi tunaenda wapi? Kwa barabara. Tulikuwa Embakasi South na nyinyi pale Kware wakati walijaribu kuua baba. Wanafikiria tumesahau. Wanafikiria tumesahau baba alituonyesha risasi walipiga kwa gari yake. Mumesahau nyinyi?
Joey! Joey!
Mumesahau nyinyi? Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia, alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Joey, Joey, Joey. Mimi. Haiwezekani. Lazima tutaambiana ukweli. Kama mambo haiendi sawa, lazima tuseme mambo haiendi sawa. Na nataka niwaambie, kuna watu wanasema ati ndani ya ODM hakuna mtu anaweza simama urais. Yaani mimi nikiangalia hapa, mi naona marais. Mimi naona marais. Huyu Crystal amesimama, tukimwagika nyuma yake sisi wote anashinda uchaguzi. Wewe Drogba, wewe kutoka Embakasi South, hii jeshi yote ikisimama nyuma yako unashinda uchaguzi. Nataka wananchi, wanachama wa ODM, mrudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuombaomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Mtu akupee ama akuue, hakuna tofauti hapo. Kama hatuwezi pata haki yetu, hatutaomba haki yetu. So nataka niwashukuru sana nyinyi wanachama, haswa vijana. Kila siku baba alikuwa anaenda kwa barabara kuandamana kwa ajili ya haki za wanadamu na binadamu wa Kenya, mlikuwa mnajitokeza. Nataka kuwaambia msichoke, msichoke, sawa sawa. So kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe ndugu yangu hapa ambaye ni senator wa kaunti ya Vihiga na deputy party leader wa chama cha ODM.